Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Dullvani. Bana, katika vitu ambavyo tumepata nafasi ya kuviona, tumeona hili swala la Mei yetu. Na Dullvani ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa. Mimi nikaona isiwe kesi, hebu nimvute pembeni kidogo tuzungumze kiundani zaidi kwenye hivi ambavyo tunaviona. Lakini kama unakumbuka vizuri, tulipata nafasi ya kufanya interview na Dullvani na kuna vitu aliviongea bana. Kwa hiyo niko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia tutafahamu vingi kutokea kwake. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Twenzetu. Dully, mambo vipi?
Fresh eh?
Mzima?
Kama kaa.
Harakati zinasemaje?
Fresh, Mungu anasaidia. Yeah.
Leo Mei yetu bwana, tumeona kinachozungumzika hapa ni ndoa. Kwanza tuanzie hapa kwenye hii ndoa ya ndugu yetu kipenzi. Tunaizungumziaje?
Ndoa ni jambo la kheri, ni jambo zuri. Kwa hiyo kikubwa ni yaloelezwa pale yakaandikwe na yawafikie watu kama yalivyoongeleka. Kikubwa ni kwamba hatuombi, ila tunataka kumfikia kila mtu. Kama walivyosema pale ndugu zangu, najua mimi naweza nikaoa lakini ikawa siri, lakini kumbe kuna mtu ama shabiki yangu alikuwa anataka kuja kwenye harusi yangu, alikuwa anataka kushiriki kwenye chochote, lakini akosa hiyo nafasi. Kwa hiyo hili jambo hapa leo limefanyika ni kwa ajili ya kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja. Yeah.
What happening kwako? Age tayari ujue. Ama age ya kuoa bado kwako?
Kuoa bana, kuoa ni mipango na kuoa ni kujipanga. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu anataka kulifanya jambo ujue amejipanga. Mimi utakapofika wakati very soon nadhani girlfriend wangu anamalizia kusoma. Kwa hiyo akishamaliza kusoma, nilipanga nimuoe hata mwaka huu inshallah. Lakini anamalizia kusoma, kwa hiyo namsubiri akimaliza, kama itakuwa riski basi ndio huyo nitakayemuoa. Yeah.
Kwa maana hiyo Nana sio.
Ha? Nana hawezi kuwa
Kwa nini sasa Nana hawezi?
ubora na viwango
Nana hana ubora kuliko girlfriend wako.
kwa mimi ninavyoona, kwa sababu sio mwanamke ambaye kiukweli naweza nikasema ananivutia. Kwa hiyo kwangu namuona ana ubora. Unajua kila mtu ana jicho lake. Pia mimi naweza nikamleta girlfriend wangu mbele watu wakasema ah, mbona hana ubora? Lakini girlfriend wangu sio wa kawaida. Yaani Nana mara 90. Huyo Nana mara 90.
Girlfriend wako.
Aha.
Na imekuwaje hujawahi kumwekaga kwenye mitandao? What happening?
Sijamuoa kwa sababu bado. Kwa mimi ninavyoona sio heshima kumweka public mwanamke ambaye kiukweli sio mali yangu, yani hiyo moja kwa moja. Ili atakapokuwa mali yangu moja kwa moja manake na umiliki naye. Yeah.
Speaking of that, ina maana kile ambacho alikifanya kaka yetu Diamond ambaye naye pia ni kaka yako, kutuambia kwamba Sara ni mwanamke wake wa kwanza na hajawahi kumsahau na ndio mwanamke ambaye amemtungia nyimbo ile, anaenda akamwambia ni kibaya, na ile ambalo linaendelea kwa Zuchu sasa hivi. Ndio. Tunakubaliana na hili swala la mwanaume akipata hela anabadilika.
Akwaje mwekundu?
Wapapo, wa blue blue hivi. Zinachanganyika rangi, uelewi ipi ni ya.
Basi mimi ningekuwa yani sieleweki hapa, rangi zangu kama kinyonga.
Tunakubaliana hilo swala kwamba mwanaume akipata hela ana change kutoka kwenye ule uhalisia, labda alikuwa mkarimu, mpole, anabadilika anaenda kwenye uhalisia mwingine.
Hela mimi nachojua pesa ina confidence. Ukiwa na hela inakupa tu confidence. Kwa hiyo kuhusiana na tabia ni tofauti, ila hela tu inakupa ile hali ya kuwa na confidence. Nini kwa Kiswahili? Kuweza kujiamini, yani kwamba mimi nataka kufika pale, unajua pale nitafika wakati wowote. Lakini ukiwa huna hivyo, lakini kuhusu tabia ni vitu vingine tofauti.
Kwengine, swala la kuto kumsahau mwanamke wako wa kwanza kwenye maisha, hata kama mlikuwa kwenye ups and downs nyingi sana, lakini hutoweza kumsahau. Yupo huyo mtu kwa Dully?
Of course. Unajua mwanamke wa kwanza ni wa kwanza, kama kwa wanawake anavyokuwa mwanaume wa kwanza. Yaani kuna njia nyingi za kumkumbuka. Inaweza usimkumbuke ile ikawa kimapenzi, lakini ukamkumbuka yani kwamba da yule ndo yani alifanya mimi nikajiamini kwamba kweli mwanaume. Mimi yupo mmoja, yupo na siwezi kumsahau. Kwa sababu
Anajua hilo.
Communicate naye na nimepotezana naye, lakini of course yupo.
Kwa hiyo kaka yetu atazunguka kwa Sara atarudi.
Mwandishi wa habari.
Waandishi tumefanyaje? Yule kaka yetu.
No comment kwa kweli.
Subiri kwanza. Najua wewe ni rafiki wa karibu sana na Zuchu, ndio maana ili unashindwa kulizungumza. Ila tu wa kweli. Kaka yetu atazunguka. Kama tunakumbuka vizuri, tumepata nafasi ya kumuona kwenye show zaidi ya moja au mbili akipanda jukwaani akiimba kamwambie, lazima neno Sara litamkwe kwenye mdomo wake. Kwa maana hiyo atazunguka, lakini Sara bado atabaki kwenye mindset yake, sio kimahusiano, ila atabaki kumkumbuka kutokana na alikuwa mwanamke wake wa kwanza, si ndio?
No comment. Yaani mimi hapo sina cha kuongea, ila mimi ninavyojua na ninavyoona, Diamond anampenda sana Zuchu.
That's what I see pia.
Anampenda sana sana. Unajua kuna vitu labda tu wanawake sometimes wanaweza kawa havioni kwa mwanaume, lakini mwanaume kama Diamond ni ana ushawishi wa wanawake wengi. Yaani kuna wale yeye anawataka, lakini kuna wengine wengi wao wanamtaka. Sijui umenielewa? Na inawezekana wakawa labda ni wazuri kuliko hata Zuchu, au labda wana pesa kuliko hata Zuchu, yani au wana vitu vingi ambavyo Zuchu wamempita, lakini Diamond kamtambulisha Zuchu. Kila mtu yani anajua kwamba Diamond ni wa Zuchu, Zuchu ni wa Diamond. Kwa hiyo kwa mwanaume mimi naona akiamua kufanya hizo hatua, kwa sababu mimi si mwanaume najua, alafu mwanaume mwenyewe ni sio mwanaume tu, ni celebrity, ni ana hela, ni CEO, yani ni ana kila sifa za kuwa mwanaume, yani na nguvu za kiume anazo. Sijui umenielewa? Alafu anakutambulisha kwamba huyu ndo mwanamke wangu, huyu ndo atakuwa anakaa kwangu. Kwa hiyo zile ups and down kwenye mahusiano zinatokea, ila mimi ninavyoona kwa macho yangu na hata wakiwepo wenyewe nikiwaonaga, naonaga Diamond anampenda sana Zuchu, hata Zuchu anampenda Diamond, ila nazungumzia kwa upande wa labda Nasib pia anampenda sana Zuchu. Very very bad. Yeah.
Hivi ni nini ambacho tunataka tukifanye sasa hivi kwa Zuchu? Kwa sababu kama tulivyosikia Zuchu ameondoka nyumbani kwa Diamond.
Sasa mimi mpaka nisikie na mimi au nione, sijalihakikisha.
Unataka kuniambia hujaona Esma alichokiposti? Abduli hataki kuzungumza kuhusiana na hii issue. Dully, tuwe serious bwana.
Nadhani nitampigia Zuchu baadaye nimuulize kaondoka. Kwa sababu sasa labda kama kasema Esma huwezi kujua, labda, ila mpaka nithibitishe. Sijalithibitisha hilo. Kwa hiyo nikilithibitisha nitakupigia, nitakwambia kwamba hivi. Yeah.
Sawa bwana, turudi kwa Mama Chogo na mwanae Chogo huko. Watu wamemisi hii naniliu. Nakumbuka mwezi wa Ramadhani ulitugea kidogo, alafu sasa hivi umetoka unatugea hizi za mahusiano sana. Imekaaje? Tunamisi yule Mama Chogo na mwanae, makofi makofi mengi.
Bana mimi mwenyewe nimemiss hiyo. Lakini unakuta sasa hivi nina kazi nyingi mpaka zinanibana kiasi kwamba ninakosa ule muda wa kushoot, sijui unanielewa. Ila watu wasichoke kufuatilia page, kwa sababu page pia ina activation nyingi, ina vichekesho vingi, so kila siku tulete tu Mama Chogo na nani na Chogo, lakini kuna vitu vingi, ila nipo zitarudi zile. Yeah.
Kwa mfano ikitokea mtu anakwambia Dully hatumuelewelewi, kuna zile kauli za watu wanasema mbona kama sio mtu ambaye tumemzoea, mbona kama yuko huku yuko huku, anapenda sana mambo ya kike kike. Kwa nini watu wanasema mtu ambaye anapenda kuigiza kikike kike sana inakuwa kama na yeye anataka ku left group? Hii kwako uwaga unaipokea vipi?
Sasa watu ambao wana hayo mambo kweli hawawezi kufanya mimi ninachokifanya, kwa sababu kitendo tu cha kufanya mwenyewe atakuwa anajishtukia watu au yani wewe fikiria, kama umekifanya kitu, huwezi kuwa na confidence kujitoa kusema sijafanya. Yaani ile akili yako tu ama wana saikolojia tu kuangalia tu anajua huyu kafanya. Lakini watu ambao wana hizo tabia hawawezi kufanya kitu ambacho mimi nakifanya, kwa sababu lazima watakuwa wanajihisi kwenye mioyo yao kwamba au nitaonekana hivi. Ila ukiona mtu anakifanya hicho kitu manake hana wasiwasi, yani hana shida nacho. Kwa hiyo ana confidence zote. Mimi hichi ninachokifanya ni kazi. Ila kama pia mtu anahisi hivyo, kwa sababu mimi nacheza karakta ya kike, kwa hiyo wewe labda unapokuja unavyoona, jamaa mbona kama simuelewi, mbona kama ana mambo ya kike, mbona nini? Of course mimi nataka wewe uone hivyo nikiwa nimevaa lile vazi langu la kazi. Ila ukinikuta hivi nimevaa hivi afu nikakuletea hizo mitikasi, Ukike ndo lazima useme, ila ukinikuta nimevaa vile, bro, wewe ona vyovyote. Yani wewe, yani hapo nione hata mamako mdogo. Yani sijali kwa sababu nipo kazini.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Na wapenda sana, wasiache kunisupport kwa sababu mimi ni mtu wao. Yeah, that's it.
Mimi niseme asante sana.
Thank you.